Kujifunza kuendesha magari madogo kunawasaidia panya kupunguza msongo wa mawazo. Hayo ni kulingana na wanasayansi. Watafiti katika chuo kikuu cha Richmond nchini Marekani walilifunza kundi la panya 17 jinsi ya kuendesha magari madogo ya plastic kabla ya kuwapatia chakula. Kiongozi wa utafiti huo Daktari Kelly Lambert alisema kwamba panya hao walihisi kupumzika wakati wa mafunzo hayo, matokeo ambayo yanaweza kusaidia katika kufumbua fumbo la tiba za magonjwa ya kiakili isiyouzwa dukani. Panya hao hawakutakiwa kufanyiwa majaribio ya kuendesha magari mwisho wa utafiti huo. Lakini ni vipi panya hao walijifunza kuendesha magari? Dr. Lambert na wenzake waliunda gari dogo la kielektroniki kwa kushikanisha plastiki katika sahani ya aluminium iliyo na magurudumu. Ili kuweza kuendesha gari hilo, panya hukalia sahani hiyo ya aluminium na kushikilia waya wa shaba. Hapo ndipo gari hilo linapoanza kwenda, huku mnyama huyo akielekeza eneo analotaka kusafiri. Baada ya mafunzo ya miezi kadhaa, panya hao walijifunza jinsi ya kulifanya gari hilo kusonga mbele, lakini pia kubadili mwelekeo wake, waliandika watafiti katika jarida la utafiti wa ubongo. Lakini baada ya hapo, nini ambacho walikipata? Baadhi ya panya hao waliokuwa katika utafiti huo walilelewa katika maabara, huku wengine wakiishi katika mazingira mazuri, walikuwa na maeneo mengine ya kuishi. Baada ya majaribio hayo, watafiti walikusanya vinyesi vya wanyama hao ili kupima vipimo vya wenye shinikizo mbali na homoni wanaopigana dhidi ya shinikizo hiyo. Panya wote walikuwa na viwango vya juu vya homoni wanaopigana na shinikizo ya kiakili, ambayo wanasayansi wanaamini inaweza kuhusiana na kuridhika kujifunza kitu kipya. Dr. Lambert aliambia kitengo cha habari cha AFP kwamba matokeo hayo yanaweza kuwa muhimu kwa utafiti wa siku za usoni kwa lengo la kupata tiba ya matatizo ya kiakili. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.